Siku ya leo. Yaani vitu ulivyovifanya kwenye kitanda hii. Yaani umenifurahisha kweli.
Kweli baby.
Niamini hiyo. Yaani ndo maana mimi hapa nilipo. Yaani nakupenda kweli. Yaani nakupenda vitu unavyovifanya hivi. Sikuwahi kupata hata kwa yule mwanamke yule anakikaa mambo yake kama mzigo.
Baby.
Amini hilo nakwambia. Sema mimi naamini yule mwanamke yule. Yaani mambo uliyofanya wewe. Yaani wewe hayawezi. Yaani yakikaa tu kama gogo kila kitu ufanye wewe. Yaani mimi naamini yule mwanamke yule. Kama nilivyokuambia aliondoka. Yule kwanza hawezi kurudi. Ndio maana mimi nimekuleta huku. Ila mimi na jambo moja tu la kukwambia. Ambalo nataka kukwambia. Mbona nyumba yote yaani kama itakuwa inawezekana nyumba yote kila kitu tia nyumba nakupa wewe.
Mume wangu, unafanya nini? Kwani kipi sikupi? Nimevumilia, umenipa mimba, nimelea miezi 9 na bado nimekuzalia mtoto, lakini unashindwa kuniheshimu. Una shida gani? Unataka utoke na roho yangu nini? Kwa nini? Niambie. Kwa nini? Na moyo na mimi naumia. Mbona kuwa hivi? Sikuridhishi. Mbona nimefanya mengi kwa ajili yako. Nimekuheshimisha, bado nikakufanya kuita baba, lakini bado unashindwa kuniheshimu. Kwa nini mume wangu? Kwa nini? Niambie. Okay. Samehe mimi. Samahani. I'm sorry. Endeleeni. Mimi naondoka. Sielewi.
Yaani
Nini kinaendelea?
mimi mwenyewe sikutegemea kama turudi yule.
Hapana.
Naomba sikiliza nikwambie, mimi yule sikutegemea kama kuturudi.
Hapana, hapana. Hapana, siwezi.
Lakini kumbuka hilo, mimi nakupenda wewe.
Hapana, siwezi.
Jamani, pole, nimechelewa sana.
Hapana.
Pole, nimekukalisha eh?
Mm-mm.
Habari.
Safi, kwema kabisa.
Kwema? Okay. Nimekuja kuitika wito. Yeah.
Samahani.
Bila samahani.
Sikupanga tuongelee hapa, lakini kwa sababu nilipoongea na wewe kwenye simu uliniambia una haraka, sasa tufupishe maongezi, tuongelee tu hapa hapa.
Okay.
Uliniambia unaishi na wazazi.
Ndio.
Mm.
Mimi naishi na mama na wadogo zangu wawili, lakini baba yetu alishatangulia muda mrefu, ashafariki. Kwa hiyo tuko familia aina hiyo. Mambo kidogo.
Pole sana.
Asante.
Na mama anajishughulisha na nini?
Mama yeye ni dobi, anafanya tu kazi ndogo ndogo mtaani, lakini anafuafua kwenye majumba na baadhi ya kazi akipata ishu yoyote anaifanya, ndo analea hivyo familia yake kwa staili hiyo.
Sawa. Sasa mimi nilikuwa nina ombi ninahitaji kulileta kwako, na kutokana na maono yangu nimekuona ni mwanamke ambaye unajiheshimu, unajitambua. Nikaona hili jambo nililete kama mswada wa ombi. Ningeomba kwamba kuishi na wewe, lakini kadri tunapokuwa tumeishi pamoja huku tukiendelea na kufanya utaratibu wa kuleta barua kwenu ili tutimize swala la ndoa.
Oh, asante. Nashukuru pia kwa hilo ambalo nimelisikia kwa sababu sikulitegemea.
Naweza nikakusindikiza?
Oh. Nyumbani yuko mama, na nikifika nyumbani nitakutambulishaje?
Hapana, mimi wala usijali kwenye hilo. Nitakusindikiza mpaka pale utakapokuwa tumefika karibu na nyumbani kwenu. Mi basi nitakuacha, utaingia ndani, tutaagana, kisha mimi nitarudi zangu.
Oh. Basi sawa, karibu.
Ori. Mama, shikamoo.
Huwa pate yako.
Marafati. Marafati. We Marafati.
Abe mama.
Hebu njoo uone kichefuchefu chako hapa.
Nakuja. Vipi?
Safi. Habari?
Mzima kwema?
Kwema.
Si nishakwambia usije hapa wewe.
Hebu sikiliza. Ngoja niwapishe muongee, alafu mimi na wewe tutaelewana baadaye.
Mimi kuja kote huku kuleta mzigo mtoto zawadi.
Mzigo gani?
Lakini mama Fatia, mimi kilichokunileta mimi yote haya, mimi nimekuja kuomba msamaha tu, naomba turudiane, maana nilishachoka tu kukaa peke yangu hivi.
Baba Arafati unazingua. Unajua nini? Kwa sababu kama wewe mwenyewe unashindwa kujikimu mwenyewe, hivyo utaweza kutukimu sisi na mtoto wetu? Kweli? Unaenda kuja?
Ila mimi kuleta hela hii kununulia mtoto hata sabuni,
Baba Arafati, 4,000. 4,000 ni hela ya mtoto kweli? Inatosha nini? Hii 4,000 haitoshi hata kununua maziwa ya mtoto. Alafu unahitaji mimi na mtoto wako tuhamie tuje tukae kwako. Tutakula nini? Niambie. Tutakula nini?
ndio maana mimi kote kuja kuhitaji msamaha tu, ili mradi turudiane.
Hey, ngoja nikwambie. Mimi tayari nishampata mwingine na maisha yanaendelea. Kwa hiyo cha kufanya wewe hapa, lea mtoto wako, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo mimi na wewe sahau. Tumeelewana?
Lakini
Kuna kingine kimekuleta zaidi ya hivi ulivyoniletea?
mimi hilo tu kama ulikuwa nimekuambia.
Haya, sawa. Tumemalizana hilo, haliwezekani, fanya uende. Toka nyumbani kwangu jamani. Unielewi au? Nenda bwana. Hi, wewe vipi? Unakuwa king'ang'anizi, nenda. Sikuhitaji, nenda. Nini tena? Mwanao simemwona? Haya, pita hivi. Toka bwana. Watu wengine bwana puuzi kama nini. Twende mwanangu.
Ah, shishi.
Naambie pajama.
Fresh mambo.
Poa.
Ndo tangu jana.
Nzuri tu.
Kweli eh?
Kweli.
Ah, jana ulikaa dukani na mtu mkali kichizi.
Nianza sasa mambo yako.
Ah, manzi nitoke umuelewa sana. Hata shishi.
Mimi kitu ambacho nataka kunitengenezea kama nilivyokuambia nita kucall. Nataka unifanyie mpango manzi ya kwangu.
Hapo hapo. Si unajua mkono mtupu wa ulambo?
Ah, najua.
Kwa hiyo hamna mambo ya kusita sita. Yaani leo kama una hapa nitafute mwenyewe, mimi sihusiki.
Mkono mtupu?
Aulambwi. Angalia angalia hapo.
Ah. Okay? Kabla sijakupa hii hela, nahitaji uniambie. Kweli nampata yule mwanamke?
Kumpata utampata. Ila sasa kakaangu yule ni mkali.
Ah, sasa kama mkali ina maana nikupa hela nao utashindwa kunifanyia mpango.
Ila tena mbele ya hapa akishindikani kitu.
Maana najua yule pale kaka hajatulia yule.
Hawe ametulia, hajatulia, lete hapa, mimi namaliza.
Sasa nakupa hii 10,000. Make sure. Yaani wewe ukifika kwa huyo manzi, sio manzi unaletea baadaye au kesho, yaani haelewi chochote, wewe unaanza kumpanga.
Yenyewe kwanza ipa jambo.
Ah.
Sio kwa unaletea mambo ya usanii hapa ndugu yangu.
Acha shishi bwana.
Yaani hapa jambo lishaishi.
Kweli.
Hapa jambo limeisha. Yaani kila kitu kinaisha.
Ah, basi ndio enjoy.
Sana usiku. Uniambii nikuletee, nakuletea mimi mwenyewe.
Ah, poa basi. Shishi huyo.
Pajamo yo.
Ah, we.
Mwa.
Ah, boss.
Mimi kuna kitu najua kinanikeketa sana ndani ya nafsi yangu. Na hili jambo nimekaa kwa muda mrefu sana, nimelivumilia, nimelichoka. Kuhusu watoto zako hawa. Hawana adabu dada. Hawana heshima. Hapa nyumbani pamekuwa dangulo. Mabwana wanabadilishana hapa. Asubuhi anaingia Joni, mchana anapita Josefu. Hivi ni madili kweli watoto zako hawa? Alafu isitoshe, unaona wanavyozaa kama panya. Baba zao hawaeleweki nyuma wala mbele.
Mjomba, hayo mengine hayakuhusu. Mimi nataka nikuulize swali. Unasema sisi hatuna maadili, unataka maadili gani?
Kelele wewe.
Sio kelele, nataka nikwambie ukweli.
Unamwona? Unaona lakini? Dada, unaona? Unaona mwanao?
Anko nao umezidi. Wacha tu ya kukute. Tunazaza ovyo kivipi yani? Eh?
Sikiliza mjomba, unapomwambia huu unaye vivia hayamhusu. Hapa mimi naongea na wewe. Naomba unisikilize kwa umakini. Habari hapa kaja John, kaja Joseph, wewe hiyo haikuhusu. Na swala la kuhusu kusema watoto zetu iwe mwanzo na mwisho, kwa sababu hatujawahi kuja nyumbani kwako kuja kukuomba unga au kukuomba kitu chochote. Kwanza mwenyewe hapo ulipo unalishwa. Hiyo hela anoleta John hapo unayemsemea yeye hapa sasa hivi. Analeta wewe uli, si unakula? Si unakula? Sasa mengine anakuhusu kitu gani? Mengine anakuhusu nini? Huwa unafuata mambo yako, mambo mengine uyaache hapa hapa kama yalivyo.
Alafu kaka, naomba sikiliza. Maswala kuingilia watoto zangu mimi huwa siyataki. Sawa? Waache kama walivyo. Kwanza kuambia wajukuu zangu panya sitaki. Sawa? Eh? Mimi yoyote anayomleta hapa nyumbani, mimi ni mkwe.
Sio kweli, sio kweli. Dada, sio kweli. Na ukumbuke zomo zomo zomokele sunga safi kwa safagira. Sawa? Na mchuma janga ula na wakwao.
Ya kwako hayo.
Kwa desturi za watoto zako hawa, jambo litakukuta.
Na tutakula naye.
Jambo litakukuta. Uli na mimi? Uli na mimi?
Wewe mbona unataka kwenda kwako uko hapa? Kama ungekusita fanya mambo mabaya, wewe mbona uko hapa?
Nini?
Kama unaona ya kuhusu, si uende ukatafute pa kuishi.
Hivi watoto wanajielewa kweli hawajielewi hawa?
Fanya mambo yako anko. Fanya mambo yako, tuache na sisi na mambo yetu.
Sikiliza kaka, nikwambie.
Wewe vipi?
Hilo ndio ulikuwa unalitafuta. Mwana kulitafuta ni mwana kulipata, kwa sababu hayo ndio ulikuwa unatafuta. Watoto wenyewe hawa ni vichwa vigumu. Mimi mwenyewe nimesema mpaka nimechoka. Unahitaji nini?
Samaki mkunja angali mbichi. Wamekauka hawakunjiki. Nikwambie kitu. Nipo hapo kwa ajili tu ya maradhi niliyoyapata. Lakini nitapona, nitaondoka. Lakini kumbuka ujue ninachokueleza. Hawa watoto wameharibikiwa hawa. Wamezaa watoto hawasokuwa na baba, wasioeleweka. Na
Mjomba, mjomba tafadhali na kukata kauli. Hakuna hapa mtoto ambaye amezaliwa hana baba. Kila mtoto ana baba yake.
wako wapi? Wako wapi?
Unataka wajue ili weje wanakuhusu kitu gani? Haswa kikubwa ambacho wanachokuhusu ni nini ili iweje?
Na ndio maana mvua inyeshi.
Na isinyeshe.
Wewe ni anko tu na utabaki kuwa anko.
Mamangu nakwambia.
Nini tena?
Sisi mbona hapa tujai kuona watoto wako?
Eh?
Kama kweli unajiona kabisa unajiita mjomba. Bora sisi ndio tunajivunia tuna wakwetu hawa hapa baadaye watakuja kutusaidia. Wewe mbona kwako hatumuoni?
Lakini mkumbuke mjomba pia ni mama.
Hata kama ni mama.
Naye ninayoyasema yatawakuta.
Na tukute.
Na ni kweli anko, uko sahihi, lakini unachoongea sio sawa.
Kaka nikwambie.
Na nikiongea tena, basi haki la sikuzaliwa Binti Rashidi.
Hawa watoto ni wetu. Hey, hey,
Kama huna muda kuongea unaweza ukainuka ukaenda vile vile.
Nikwambie kaka, mimi nimesema na hao watoto mpaka dakika hii mimi nimechoka.
anko. Kama
Haswa mwanamume wa huyu. Simpendi tena, simpendi tena.
haya
Mara sijui 2000, mara sijui 4000, ana madonda donda humu. Utasema jambazi. Afadhali hata huyu ni mtu ambaye mwenye hela zake kulikoni wa huyu hapa huyu. Kaleta sijui 4000, sijui 2000, sijui 3000, haeleweki hata robo. Lakini hili jambo mjomba halikuhusu, waachie wenyewe wachague wanachokitaka. Sawa baba? Tena uache uwaite wajukuu zangu chokolaa.
Sawa dada. Sawa, sawa. Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Sikiliza, kama pamekushinda naomba uondoke, usifikiri kuambia vile labda watoto wangu siwapendi.
Kidole na macho.
Nimekataa kelele zako.
Ah, kidole na macho.
Sawa, pamesha kushinda, naomba chukua kilago vyako vyote.
Kidole na macho.
Sasa.